Nehemia alipopewa habari za kubomolewa kwa ukuta wa Yerusalemu na malango yake kuteketezwa, Nehemia alichokifanya, alienda kufanya nini? Alifunga na kuomba. Alimwambia Bwana, angalia hawa watu wamebomoa ukuta wa Yerusalemu. Nehemia, kumbuka, alikuwa anafanya kazi kwa mfalme, alikuwa anamtumikia mfalme. Nehemia hakurudi kwa mfalme kumwelezea shida zake, yeye alianza kumtafuta nani? Bwana. Na wakati yupo katika kutafakari ile nguvu ya Mungu iliyopo ndani yake, mfalme alimuona Nehemia, akamuuliza Nehemia, mbona unaonekana moyo wako unasononeka? Sema baada ya Nehemia kufunga na kuomba, mfalme aliona. Kwa Nehemia aliona kilichobomoka ndani yake. Amina. Aliona ukuta wa Yerusalemu umebomolewa, malango yake yameteketezwa. Nehemia akasema, hapana, siwezi kukubali hiki kitu, lazima nirudi magotini, lazima nifunge kwa kuomba ili mfalme aniruhusu niweze kwenda wapi? Yerusalemu, nikaujenge tena ule ukuta. Mwenye uwezo wa kujenga kilichobomoka ni wewe mwenyewe. Mwambie jirani yako, mwenye uwezo wa kujenga kilichobomoka ni wewe. Mwenye uwezo wa kutengeneza kilichoteketezwa ni wewe. Rudia huo mstari. Mstari wa 3. Wote tusome 1, 2, 3. Nehemia. Yaani Nehemia hakupata shida kujieleza. Yaani yeye ameenda kwa tabasamu kwa mfalme, lakini mfalme macho yake yalifunuliwa. Kwa sababu gani? Ni Kumbukumbu la Torati 29 mstari wa 29. Mambo ya sirini ni ya Bwana, mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu. Mfalme alifunuliwa huzuni ya nani? Ya Nehemia. Hebu mpendeze Bwana mpaka mambo yako yakafunuliwe mbele za wakubwa. Wewe unahitaji kazi, wewe unahitaji biashara. Hebu mpendeze Bwana mpaka mtu akikuona ajue, huyu ananifaa kukaa katika kazi yangu, huyu ananifaa kukaa katika mjiki, huyu ananifaa kuniongozea biashara yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia mfalme anamuuliza Nehemia, unaenda ukiwa siku ngapi? Ukiendelea kusoma chini, alikuwa anamuuliza tena, unahitaji nini kingine? Sema maombi ya kufunga, ya kuomba yanafungua kile unachokitaka na vingine vyote ambavyo hujaomba anaruhusu vije. Endelea kusoma. Mkono wa Mungu ukiwa juu yako hakuna kukupinga. Unachohitaji wewe kumwelewa Mungu. Ndio maana nikauliza juzi jana, wewe mambo yako unamwelezea nani? Nehemia kujieleza kwa mfalme, alipopiga tu magoti na kufunga na kuomba, mbingu ilimsikia, mfalme akafunguliwa. Na Mungu akamtumia mfalme akamuuliza hivi, mfalme anamuuliza Nehemia, we Nehemia, wewe unataka kwenda huko na nini? Siku ngapi? Akapewa kibali, sehemu yoyote ile Nehemia anayopita anavuka. Sikiliza, acha hicho kibali Mungu akakupe, kila unakoenda ukavuke, kisiwepo kizuizi chochote. Wewe unayenisikiliza siku ya leo, kile kibali cha Nehemia alichopewa kwa mfalme, kile kibali kikakuvusha kwenye kila mipango yako unayotaka kuanzisha kwa mamlaka ya jina la Yesu.